Shaka kilibuniwa mwaka 2016 na katika uchaguzi wa mwaka 2017 kilijizolea zaidi ya viti 130 katika bunge la kitaifa, lakini katika uchaguzi wa mwaka 2022 chama cha Jubilee kimeweza kujizolea viti visivyozidi 17 pekee. Watu wengi wanajiuliza maswali mengi kutokana na matokeo hayo. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni yuko nasi kujibu maswali hayo na mengine mengi. Karibu sana bwana katibu.
Asante sana.
Ndio, labda tu kwa kuanza tu, tumeona kambi yenu ya Azimio One Kenya imefika mahakamani kuwasilisha kesi, mmekuja na kanta nzima.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tusomeje makatoni hayo?
Yeah, la maajabu na nitoe shukrani kwa kualikwa kuwa nawe na hapa jioni.
Naam. Karibu sana.
La maajabu ni kusema ya kwamba hata jana usiku, hata asubuhi, bado vijana walikuwa wanajitokeza kutoa affidavits, kuleta ushahidi ya yale ambayo yalitendwa, yalitendeka pale walikuwa. Kwa hivyo si ati hata tulimaliza. Naweza nikakwambia kwamba kama kungekuwa na nafasi, watu wa Kenya wale ambao wanasikia wamekosewa ni wengi na wanataka kuyasema yale walioona, kwa sababu ni kila sehemu. Wizi wa kura mwaka huu tofauti na miaka mingine ni kwamba ulifanyika karibu kila kona ya Kenya hii, na ilikuwa kitu imechorwa tangu zamani, sio kitu ambayo ilichorwa hapa tulipokuwa tunaanza kujitayarisha mambo ya uchaguzi. Huu ni wizi ambao umechorwa kwa miaka 4, miaka 5, kwa sababu unakuta kwingine station zingine wizi ni wa kura 5, kwingine 20, 25. Na ukisema kama kwa ujumla useme tuko na polling stations 46,229. Mtu akifanya ukola wa kura 30 peke yake ama 25, utakuta ya kwamba hizo ni kura milioni moja, 1.1 million votes.
Sasa
Wizi ambao ulifanyika ulifanywa kwa njia hiyo.
Bwana Katibu Mkuu, watu wanajiuliza kambi yenu inayodai kwamba wizi wa aina hiyo ulifanyika, mlikuwa wapi wizi huo ukifanyika?
Tulikuwako pale, hatukuwako, hatukudhania kwamba IEBC ingesaidia pakubwa vile ilisaidia. Na tena unajua, wacha nikwambie, nikuulize ndugu.
Kwa hiyo mlijua kwamba wizi unafanyika?
Unajua huwezi amka kila asubuhi kusema utaibiwa.
But mlijua kwamba kuna huo mpango?
Unaamka asubuhi kufikiria kwamba watu wote ni watu ambao, kwanza watu ambao wanaenda kanisani ni watu ambao hawawezi wakakutendea mabaya. Kwa hivyo sio mambo ya kuamka tu ukifikiria utaibiwa, utaibiwa, utaibiwa. Hata ingawa sisi pia tulifanya ile ambayo tungeweza kufanya, lakini kwambie jambo moja ambalo lilifanyika sehemu nyingi sana za Kenya hii, na lilifanyika zaidi Mount Kenya.
Lakini na tutakuja kwa hilo.
Agents wa Azimio hawakuruhusiwa waingie katika polling stations masaa zake. Ilikuwa wanapatiana sababu moja, oh, your appointment letter haina stamp. Haina stamp. Sasa nikafika pale mimi mwenyewe nikawauliza, umesema hii stamp, hii appointment letter haina stamp wa agents. Huyu kijana ambaye ametoka shule juzi amedecide kuwania kiti cha MCA, ni stamp gani unamuitisha atoe wapi? Na ni jambo ambalo halikuwa wameambiwa hapo mbeleni. Ngoja nimalize hii. Kwa hivyo ni mpango ulikuwako mzuri, na unasikia walikuwa wanaambiwa vile Nyandarua, wanaambiwa vile vile kule Nyanza.
Nataka
So hii ni kitu ambayo ilikuwa ni a scheme. Na nikwambie ndugu, kwa sababu naona uko na maswali mengi na unakimbia. Kama hili jambo halitatatuliwa, hamna Kenya. Hamna Kenya.
Kwa hiyo turudi tu.
Tunaweza tukatulia mwaka huu, lakini kwenda mbele ujue hatuna Kenya. Yale mambo ambayo tumeona yametendeka, we mwenyewe utashangaa.
Mheshimiwa Kioni, kwa heshima kubwa,
Lakini tuko na nafasi ya kusema hayo kotini wakati yake ikifika.
Bila shaka na tumeona ushahidi huo wote ambao umeleta wa maboksi na maboksi. Sijui tuna siku 14 za kusikiza hiyo kesi na sijui itakuwa kwaje kwa mahakama kupitia ushahidi wote huo, wao watatueleza zaidi. Lakini pamoja na hayo, kuna wale wanahisi kwamba, na wewe ulizungumza tarehe 12 baada ya uchaguzi, na tarehe 12 baada ya uchaguzi ukazungumza ukaambia kituo kimoja hapa nchini, na ningeomba tu ninukuu maneno yako ili kusudi nisionekane kama nasema ni lazima tumvulie kofia William Ruto, itachukua muda kwa sisi kubaini alichokifanya, lakini ukweli ni kwamba ukija katika eneo bunge ambalo uliwakilisha kwa miaka mingi Na upate kwamba hukushinda katika kituo chochote cha kupigia kura, hata kile ambacho ulipiga kura, hapo ndipo unasema ngoja kidogo.
Tarehe 12.
Wakati huu ulisema hivyo.
Na lazima tumfulie kofia ya wizi. Wacha sasa wacha nijaze kofia ya wizi.
Inavyoonekana ulisema
Unapangiwa wizi miaka 4 na imepangwa, wewe utasikia tu kotini. Na ukiangalia petition ambayo tumeiweka, sisi hatuna maneno na yeye. Sisi tuko katika IEBC.
Kuna wanaoamini Mheshimiwa Kioni kwamba pamoja na yote hayo, kiukweli William Ruto aliimarisha umaarufu wake na ushawishi wake katika eneo la Mlima Kenya kwa kipindi hicho cha miaka 4 nyinyi mkiwa mmekaa. Ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu sisi tuliamua na tulikuwa pamoja, tulikuwa kikao kimoja na yeye kule Ikulu ya Nakuru, ya Nairobi. Na rais mwenyewe akatuomba na akatuambia kwamba hataki siasa 2017, hataki siasa tena.
Na yeye akaendelea.
Hatutaki siasa mpaka mwaka wa 5 wa muhula huu, ili tuweze kuwafanyia Wakenya kazi ambayo tuliwaagiza. Sisi tukakubali. William alipoanza siasa yake na siasa na kusuguka, tukamuuliza rais, tafadhali turuhusu tupambane na huyu jamaa mapema, atakuja kutusumbua baadaye. Rais akasema wacha asuguke. Sisi tuliwaahidi Wakenya kuwafanyia kazi, wacha tufanye kazi.
Unaona kama hilo lilikuwa kosa?
Wakati ilikuwa kosa kwa sababu niseme kwa Kiingereza, we underestimated the honest level of William.
You underestimated.
He is a very dishonest individual. We underestimated, we never thought, hatukufikiria kwamba udanganyifu ama kutokuwa na hiyo roho ya ukweli ingefika kiwango ambacho tumeona sasa. Kwa hivyo kidogo sisi tulimwachilia aende zaidi, na nakubali kama wanasiasa ingefaa sisi tuanze mapema. Pia wakati ambapo tuliamua kwamba sasa tuamshe Jubilee na tuendelee kazi, pia tulichelewa kwa karibu miezi miwili mitatu. Rais mwenyewe akitafuta date ni pali ni gani, siku gani mzuri ya kufanya launch ya Jubilee. Hayo hapo ni makosa ambayo sisi tulifanya kisiasa, lakini hiyo sio kusema ya kwamba, ngoja, sio kusema ya kwamba hayo makosa ya kisiasa imefanya tupoteze. Ile imefanya tupoteze ni wizi.
Na hilo ambalo hatuwezi kulithibitisha hapa litathibitishwa mahakamani.
Sina kwambia, ninakwambia, lakini mimi yangu nimekuja hapa kwa sababu nimekuja kama mtu ambaye ameibiwa kura.
Litathibitishwa mahakamani bila shaka. Kuna watu ambao wanasema ilikuwa ni makosa makubwa kufufua Jubilee katika kipindi cha lala salama, na pengine strategia muhimu ingekuwa ni kuunda chama kipya kwa kuzingatia historia ya siasa zetu. Utakumbuka mwaka 2013 rais aliingia na muungano huu wa TNA pamoja na URP. Mwaka huu 2017 wakavunja hivi vyama na kuunda Jubilee. Wakenya wanafurahishwa na vitu vipya, na kwamba ilikuwa ni makosa kuhuisha Jubilee katika kipindi cha mwisho mwisho.
Jambo la kwanza ni kwamba hayo ndio yalikuwa matarajio ya naibu wa rais. Jubilee isije ikafufuka na njia yote ile, kwa sababu development record ya Jubilee ni hivi kwamba itakuwa mzigo kwake. Na ni kweli alisubuana naye hata wakati wa kampeni ulikuwa unamsikia akijaribu kusema haijafanya, imefanya, mtu mdomo miwili, leo anaongea hivi, kesho anasema lile lingine. Kwa hivyo ni jambo lilimtatiza sana, kwa sababu rais hakuingia katika ule mtego wa kusema ya kwamba tuifuje Jubilee tuanze chama kingine kipya. La pili ni kwamba Jubilee ilikuwa ifujwe kwa nini na haina mgombea wa kiti cha urais? Kiti cha urais kiko katika Azimio. Kwa hivyo sisi tuko na chama ambacho kimefanya maendeleo makubwa Kenya, hapa Kenya, na tuwezi tukakifuja tu kwa sababu watu wanasema ifujwe ama lile lingine. Tunataka hiyo development record tuhakikishe kwamba ile serikali ambayo itaichukua kwenda mbele na ni Azimio. Na sasa nitakwambia hivyo kwa sababu ukiangalia ile ya pili tumeweka leo, wewe mwenyewe utashangaa, utamuona Raila Amolo Odinga hivi karibuni akiapishwa kama rais. Tungetaka ahakikishe kwamba zile makazi zote ambazo zilikuwa zimefanywa na Jubilee bado zinaendelea kumaliziwa na that vision focus, isije mtu asije akaanza kitu tofauti kabisa, kwa sababu pale beleni tumeona serikali ikikuja inasahau yale mengine yote ambayo ilikuwa, ikianza upya Wakenya ndio wanarudi nyuma.
Inaanza
Lazima tufikirie juu ya kujenga juu ya pahali tulikuwa Tumefika. Na kwa hivyo kufifua ama kuweka Jubilee nguvu na kufanya kwenda katika 27, 29, 22 uchaguzi na chama cha Jubilee, hamna makosa hata kidogo.
Hakuna makosa. Sawa sawa.
Tunafurahia.
Kuna wale ambao baadhi ya wachambuzi wanahisi kwamba pamoja na haya madai yenu kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari na kulikuwa na wizi wa kura kama mnavyodai, na bila shaka mahakama ndio itakayobaini hayo, lakini kuna wale wanaamini kwamba chaguo la Raila Odinga kwa upande wa Rais Kenyatta kumuunga mkono kama mgombea urais lilikuwa ni kosa kubwa ambalo liligharimu eneo la Mlima Kenya. Kuna ukweli wowote katika hilo?
Kuna wale watasema vile, wengine watasema yale mengine. Langu ni kwamba rais ambaye anatufaa kama Wakenya kwenda mbele kufika pale tumefika hata sasa wakati huu katika hii mgogoro ni Rais Raila Amolo Odinga, kwa sababu tunamtaka mtu ambaye anaweza akawaunganisha Wakenya, tena si mtu mwenye anawahadaa Wakenya. Angalia juzi tu matokeo pale Bomas yametangazwa, na hii mambo sijui Deputy President mambo gani anafanya, ni kama anataka kuhakikisha kila mtu amekuja na amemaliza, amenyonga kila mtu, imebaki sauti yake. Sababu ni kuja ingia, kuja ingia. Hii mambo gani?
Lakini watu wanaingia kwa hiari, mheshimiwa.
Ni kweli ni kwa hiari, lakini ujue haya ndio mambo tulikuwa tunaondokea tu.
Ndio.
Wewe na kuona kijana juzi 1980s, 1990s, haya ndio mambo ambayo ilituweka kwa shida. Na ile shida ambayo hata mpaka huu wakati huu tunajaribu kujitoa kwake, tuliwekwa katika 1998 na kuanzia 1980s, 1990s. Na ilikuwa tabia kama hii na Rais Moi. Ilikuwa kila mtu akionekana kama anasema una defect, unawekwa hapa, ukionekana hunyamazi
Lakini inavyoonekana na nafikiri katika nafasi ya kidemokrasia kila chama kina hiari.
na
Nyinyi mumeungana vyama zaidi ya 20 kuja kuunda chama kimoja. Hawa wameungana vyama visivyofika 15. Kuna makosa gani vyama vingine ku
Jambo la kwanza ni kwamba hajaungana, ni vyama viko vimoja. Azimio ndio tumeungana na tumetengeneza coalition.
Ndio.
Wale wote wamehadaiwa kwamba kuna chama pale ni unda peke yake. Ukiwa pale lazima utasahau hiyo ingine yako.
Ni Kenya Kwanza, mheshimiwa, uhakika ndio huo.
Hakuna wapi coalition argument?
Zipo coalition agreement.
Wapi? Iko wapi? Ndugu.
Mimi ninayo moja hapa. Nitakutumia baada ya hapa. Kwa kweli
Nitumie niisome nione.
bila shaka imeeleza wazi jinsi muungano utakavyofanya.
Na wale ambao wamesoga wameenda kwake, wamejiunga na Kenya Kwanza, ama wameenda pale kusema sisi tuko nyuma yako mheshimiwa.
Haya hatuna habari nayo kama wamejiunga,
No, tumesoma kutoka kwenyu nyinyi wenyewe ndio mmeturipotia.
Ndio.
Kwa hivyo sisi mmetufahamisha.
Ninachosema tayari hizi dalili za watu kuondoka katika muungano wa Azimio na kujiunga mapema na muungano wa Kenya Kwanza hata kabla hawajaapishwa, huoni ni kengele ya hatari kwa muungano huo wa Azimio?
Sio kwa muungano wa Azimio, lakini ni hatari kwa Wakenya. Umeomba kura na umesema ya kwamba wewe ni independent, hautaki kujiunga na muungano yote wote ule. Umeingia bunge hata hujaapishwa, umeenda umeanza kujiunga na muungano fulani. La kwanza ni kusema ya kwamba hiyo ni kuwahadaa Wakenya, na kama hawaelewi ni wasaidie tu kidogo, hata kama sio mambo haina maana kusaidia watu ambao hawataki kusaidiwa. Akipelekwa kotini kile kiti atapoteza.
Ndio.
Kama hawaelewi wamuulize Senator Kibiru ule alikuwa Kirinyaga, wasome judgment yake ya Court of High Court na Court of Appeal, waisome vizuri, kwa sababu aliambiwa vizuri, wewe ulisimama kama independent candidate kule Kirinyaga, ukachaguliwa kama senator independent, ulijiunga na Jubilee. Hayo ni makosa na haukuwauliza wale ambao walikupigia kura. Hiki kiti umekipoteza. Ni vile tu hakukuwa na wakati wa kutosha, lakini alikuwa amekipoteza kile kiti.
Ndio.
Vile vile hawa independent wote ambao wameonekana sasa already kwenda kule, any voter, na sio wa kutoka pale alipigia kura, any voter from any part of this country anaweza enda kotini na onyeshane ya kwamba huyu aliwaandaa wa Kenya.
Ndio.
Alisema ya kwamba yeye ako na akili ambayo yake haiendi popote pande yote ile, lakini already tunamuona ameingia mwana upande huu na ama upande ule mwingine. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kidogo wamejipoteza. La pili ni hivi, niseme tu kwa wale
Pamoja na hayo kidogo tu kabla hatujapoteza hiyo pumzi, kwa sababu tuliona mwaka 2017 kulikuwa na wale wagombea ambao waliingia kama wagombea huru na baadaye wakaanza kupiga kura katika bunge kwa mirengo fulani ya kisiasa ambayo ilikuwa wakati huo.
okay, alright.
Kwa nini hatukusikia hizi tetesi wakati huo?
Kuna tofauti kubwa.
Katika kupiga kura ukiwa bungeni na kujiunga na mlengo fulani. Ukiwa bungeni na jambo fulani tumekuwa tukilizungumzia, itakubidi upige kura pande hii ama pande ile nyingine. Hiyo unaruhusiwa. Na wewe hata ukiwa kwa chama hiki, kama chama chako kimekuruhusu, kimekupa uhuru wa kupiga kura vile unataka, unaweza piga kura ukiwa pande ile nyingine.
Lakini nadhani katika kuungana, mheshimiwa, kidogo tu Mheshimiwa Kioni, lengo la watu kuja pamoja ni kuweka nguvu zao pamoja katika bunge na sio kwa sababu tu ya kuungana ili Wakenya waone kama wameungana.
Lakini hapa ngoja kidogo
Yote haya ambayo naibu rais anayafanya ni kwa ajili ya kujiandaa katika ajenda ya bunge. Sijui kama tunapatana hapo.
na kuelewa, na ni jambo ambalo ukilizungumzia kwa urahisi unaweza ukakosa kuona undani yake.
Ndio.
Hamna mtu ambaye amezuiwa kuja kwako kukushawishi ama kukuomba umpige kura na yeye kule bungeni. Uwe ni UDA, Kenya Kwanza, Kenya gani, uwe ni Azimio nini, hamna yule ambaye hajapatiwa ruhusa kuja kuongea na wewe umpe kura ukiwa bungeni. Lakini wewe kama independent, ukiegemea pande fulani, uanze kuvaa kara za pande hiyo na uanze kueneza sera za hiyo huo upande, hapo ndio sasa umepoteza kiti. You are independent in bunge.
Aha.
Anytime unasikiza wote. Unasema leo hawa ndio nimesikia wamesema jambo, kesho hiyo unaruhusiwa. Lakini hauwezi ukajiunga na upande wote ule, kama vile wale ambao wameonekana wakienda pande ya Karen to pledge loyalty.
Wa kisiasa. Aha.
Hapo hapo ndio wamepotea. Kwa hivyo na ni tofauti hapo muone, hata tunapoenda bungeni na tunataka kuhesabu ni chama kipi kiko na wengi, hatutahesabu independent upande wowote.
Aya, tuje katika swala lingine. Ndio.
Tutahesabu wale ambao walisimama na rangi hii ni wangapi, wale walisimama na rangi hii wakiwa na vyama vyao ni wangapi.
Ndio. Ni wangapi?
Independent mngojee hapa.
Ni wangapi?
Hawa hata kuna maana kusema ni wangapi, mnangojea hapa tujue majority ni, kwa sababu Wakenya ndio wanapiga kura ya majority na minority, sio nyinyi kule bungeni.
Wasema mgoje hapo. Na minority ni wepi na minority. Aha. Tuendelee manake muda wetu unakatika kwa kasi sana. Kuna madai kwamba ndio.
Lakini nikiongezea hapo kidogo, vile vile kuna vyama ambavyo viliungana na ikatengeneza mlengo wa Azimio. Na mimi niseme hapa kama Secretary General wa Jubilee, hauwezi tukamaliza kupiga kura haujaapishwa bungeni, zile sera ambazo uliuza Wakenya wa kwako wakakupatia kura za Azimio, hauwezi sasa ukafikiria kwamba uko huru kupita tu kwa floor na ukaenda pande nyingine.
Kwa nini unadhani wanafanya hivyo?
Mimi nakwambia, unajua ni kwa sababu hatujaelewa na nizi tumeanza kwenda kwa siasa na udanganyifu. Haja ni kupata kiti uende ukafanya yale unataka, lakini haja sio kupata kiti kutendea Wakenya yale ulioahidi.
Aha.
Hizo vyama ambazo ziko ndani ya Azimio na vimeanza kuonekana sisi wenyewe tukienda kotini na kuhakikishia watapoteza viti vyao.
Aya, wamekusikia hiyo. Kuna madai, tunajua siasa ni kunahitajika kuwa na rasilimali na rasilimali zaidi huwa ni fedha. Kuna wale wanahisi kwamba fedha za kampeni za Jubilee zilizotokana na chama na vile vile hata watu binafsi wahisani na wafadhili hazikutumika vizuri hasa katika Mlima Kenya kueneza ujumbe, na ndipo chama kikafanya vibaya sana. Mbali na hayo madai ambayo umeyatoa, ni kweli kulikuwa na ufujaji wa fedha za chama katika kampeni
Kinyume na hapo beleni, wakati huu ni wakati ambapo zile pesa ambazo zilipatikana za chama ama zilikuwako zimetengwa kufanya mambo ya kampeni za chama zilitumika na tukaweza kuinua mambo ya Jubilee katika Mlima Kenya, na sio Mlima Kenya peke yake, kwa sababu umesema tuko na viti 17. We have 32 seats. We are the second, third. Ya kwanza ni UDA, ya pili ni ODM, ya tatu ni Jubilee.
ODM? Ndio, ndio.
So that is where we are. Just in case umeona umechanganyikiwa kidogo kwa hayo namba, hizo numbers. Na tuliweza kufanya campaign katika miezi mitatu Kenya mzima, na kama sio wizi ambao tuliuona katika Mlima Kenya wakati huu, tulikuwa tunafikiria tutapata viti karibu 80. 80 ni 80. 80 seats, 80. Na tunaweza kukuambia ukiangalia ratings zote, ratings kutoka za hao watu ambao ni professionals, zile ambazo zinafanywa na serikali yenyewe, 4 types of ratings, 80 seats zilikuwa kwa Jubilee.
Ndio.
Wizi umefanyika, rigging imefanyika dunia hii haijafanyika tangu 1963.
Tunazunguka pale pale tunarudi.
Waizi ambao unawaona wamevaa suti na wako na 3 piece kila ai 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 ai.
Tunazunguka pale pale, tunarudi katika masuala ya rigi. Wacha natumai haukuzudia mimi.
Sio wewe, si hawa. Lakini
Tumalize kwa dakika moja. Watu wanasema kwamba Mlimani mambo yalivyokwenda, pamoja na haya yote ambayo unazungumzia, ilikuwa ni protest vote dhidi ya rais ambaye wametaja watu na wamedai kwamba alitelekeza eneo la Mlima Kenya. Kuna ukweli wowote?
Sio ukweli. Nisome paragraph hapa. Jamaa ameniandikia barua so that you can see the concern ya watu wa Mount Kenya. Mambo mengi amesema, I am thoroughly disappointed with the way Mount Kenya politics have taken shape due to politics of deceit and bad political manners of poisoning and glorifying poverty in order to take advantage of Mount Kenya masses.
Tuyaache hapo.
Anasema we are
Kwa hiyo unahisi si kweli rais alitelekeza eneo hilo?
wacha nikwambie ukweli, kwa sababu ile kazi ambayo na mimi nafurahia, kwa sababu mimi niko na nafasi ya kufanya kazi ya chama katika eneo zote na hasa sasa Mount Kenya. Haya, hii uongo lazima tutawaambia Wakenya pole pole.
Asante.
Na nataka kusema hapa, wale ambao wametoka mlima ambao wangetaka kuungana nami, tufahakikishe ya kwamba watu kutoka Mlima Kenya hawapotelei vile wanaonekana wamepotea, waje tuungane, tuwasaidie vizazi vijazo.
Asante. Asante sana. Alikuwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee, anasema kwamba wako katika safari ambayo itakuwa ni yenye kuibua na kufichua madudu mengi ambayo yamefanyika kwa upande wa washindani wao. Ni madai ambayo anatoa hapa. Bila shaka tunasubiri tu muda tu ndio utakaoainisha kwamba kama kweli naibu rais hana ushawishi wowote katika eneo hilo la mlima au wao ndio waliolala kazini. Mpenzi mtazamaji, ni shukrani za dhati kwa wale wote waliofanikisha NTV Jioni na sehemu hii ya Kigoda Chako. Ni kushukuru sana Mheshimiwa Jeremiah Kioni kwa kufika na kuzungumza na Wakenya kupitia jukwaa hili.
Asante sana. Sisi tulilala kazini, ushawishi jamaa atachagaa.
Asante sana. Tunaishia hapo. Jumatatu ijayo, mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine na mgeni mwingine na mazungumzo mengine papa hapa kwenye Kigoda Chako. Mimi ni Salim Swaleh, kwa niaba yake Flora Tieno ambaye alitusaidia katika lugha ya ishara kwenye NTV Jioni.